Ahlan wa sahlan wa marhaba. Hamjambo wapenzi wasikilizaji popote mlipo, nami wanakwetu almaarufu Sheikh Bokiano naripotia kutoka Mandera County, haswa Elwak. Leo nazungumza kuhusu wakazi wa Bula Wajia. Wakazi wa Bula Wajia wamejipata njia pana, wakashindwa pahali pa kwenda. Na wahasani na wakuu wa serikali tunawalilia ili wanyonge hawa wapate haki. Wanyonge hawa walitoka sehemu za Wajia wakakuja kuishi hapa Elwak. Ni wakazi sasa wamejipata njia pana, walishindwa pahali pa kukimbilia. Je, wahasani wako wapi? Swali ya kwanza.
Warra Wajeera gabbaqate armi gad dhufne ganni 2013 harmi dhufne eega harmi dhufne takkan qubanne hin agarre ardaal kana dheebuuf dhibaanu dhabuu jiranii dhibkaan wanni itti nu darankii ta'ee guyyaa kan itti darankii ta'e asuuqi kanu asuuqani ulaanu qubanne lafti teenya irraa nu kakkaasan kaan ammaatan wooleef ijoolleen aduu sadi isaan hin dhugin kanamii itti deebi'ee ilmaan ufiitii shaayii hin dhaabin ka ilmaan ufiitii sagalee hin dhaabin asuuqii sunti nu dubbise masuulin agarre yoo masuulli jiraate borii diiram salaatiitti aanu dhaqqabaniiti agnuun dhabanii ardaa kan nu raawwatin.
Ili haki yao ipatikane, lazima tuililie serikali ya ugatuzi pamoja na serikali kuu. Ombi yangu ziende kwa wakuu wa serikali ya ugatuzi Bwana Ali Ibrahim Roba na pia Mheshimiwa Honorable Kulow Ali Sheikh, ili waangalie maslahi ya watu. Wakazi hawa sasa wamebaki bila makao, wamejiweka kando la barabara na wana pahali pa kuishi, na pia chakula chao cha kila siku imekuwa ngumu kupata. Tukiwa pia tuko kwa pilka pilka ngumu hii, wakati ngumu za coronavirus. Ni wakati huu pia hawa ni wanyonge sasa wamejipata njia yenye sasa haieleweki. Sasa kilio yetu lazima wakuu wasikie, ili wahasani na wapendwa waisaidie umati hii. Umati hii si kupendwa kwao, bali ni wanyonge sasa pia wajiwezi, wana pali pa kukimbilia. Kukimbilia kwao ni kwa serikali ya ugatuzi pamoja na serikali kuu. Na ombi yangu sana iende kwa wakuu, ili mkisikia sauti ya wanyonge, nataka muisaidie wanyonge hawa. Ni wenu.